Sin, madha takulu fil julusi baina sajdataini, unasema maneno gani hicho kikazi kidogo? Shekhe anasema hapo ukikaa hicho kikazi kidogo kabla hujakwenda sijida ya pili unasema nini? Jim, shekhe anasema aqulu rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Maneno hayo kati ya kikazi kile kidogo ulichokaa, anasema shekhe, nasema mimi rabbi ighfirli, ewe Mola wangu wa haki nisamehe, warhamni, na nihurumie, wajburni, unga pale nilipopakata, yani kama kuna sehemu sijaitengeneza vizuri, basi naomba uiunge hiyo sehemu, mimi binadamu. Warfani, na ninyanyue, sawa, ninyanyue. Waruzukuni, na nipe riziki. Waafini, na niafu. Waafini, Allahumma innaka afuwun al-afwa, sawa. Waafu anni. Haya maneno yote yamekuja yana maana moja. Lugha ya Kiarabu yanaweza akaletwa maneno matatu, lakini yana maana moja. Rabbi ighfirli, ghufran huwa at-taghtiya, al-ghafru huwa taghtiya. Ukisema nisamehe, manake afunike makosa. Kama kuna maandishi hapa, unachukua karatasi nyingine unafunika asionekane. Sawa? Hapa Mwenyezi Mungu amefunika. Na Mwenyezi Mungu sio kama wewe. Akifunika hafunui. Akifunika hafunui. Sawa? Yaani Mwenyezi Mungu akishakusamehe akasema haya nimekusamehe, kayafunika hayatazami tena. Hii ndio maana Rabbi ighfirli. Sawa? Rabbi ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe, warhamni, na unihurumie, wajburni, unga pale penye kasoro ya hii ibada yangu, warfani, ninyanyue. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu anawanyanyua walioamini miongoni mwenu. Dua hii hapa, ninyanyue. Sawa? Waruzukuni, na niruzuku mimi. Riziki sio maana yake lazima uwe ubwabwa na ugali. Sawa? Riziki kwa maana yake kubwa. Mtu anaweza kuruzukiwa akili, mtu anaweza kuruzukiwa nguvu, mtu anaweza kuruzukiwa pesa, mtu anaweza kuruzukiwa, hiyo yote inaitwa riziki. Sawa? Wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile tulivyo kuruzukuni. Kwa kama una elimu toa, ndio riziki aliyokupa Allah. Pahala panahitajika nguvu na wewe unazo, toa, ndio riziki aliyokupa Allah. Sasa ninaposema riziki, sio maana yake wewe ukimbilie kwenye riziki aina moja. Riziki kwa ujumla wake. Mwingine amepewa riziki ya kufahamu mapema. Linasomeshwa somo lakini mapema yeye anafahamu.
Ni riziki vile vile. Waafini, na ni afu. Alafu ni kusamehewa, sijui nisemeje Kiswahili. Yaani afu ni kusamehewa kila aina ya makosa, madogo kwa makubwa. Tuseme hivi Kiswahili, madogo kwa makubwa. Waafu anni, hii ni kama taukidi ya waafini, sawa. Hiyo ni mkokotezo tu wa hiyo neno afini. Kiswahili ni kifinyu. Nisamee ya kule mfili hivyo hivyo nisamee, na hapa afini hivyo hivyo nisamee. Sasa Kiswahili lugha yake nyembamba, finyu, lakini kwenye Kiarabu ghufrana nyingine, waafini nyingine. Lakini tutosheke tu kwamba dikahu wa jilahu, yale makosa ya ndani kabisa ambayo mimi siyajui, nimeyasahau, afini ni afu, sawa. Mpaka afya, afya inaingia kwenye afu, afya, afya yako. Mwenyezi Mungu atakuafu bwana. Tunasema sisi Maanake neno afu linaokota sehemu zote, hakuna sehemu inaacha. Hakuna sehemu linapoacha neno afu. Kwa hiyo waafini waafu anni, ni samehe mimi, sawa. Waafu anni, na nisamehe kama kuna mtu mimi niliwahi kumkosea. Kama kuna wai nisamehe mimi yale yangu, lakini kama kuna mtu niliwahi kumkosea naye vile vile waafu anni, kutoka kwangu mimi kwenda kwa mtu mwingine, nisamehe. Shekhe alizungumza juzi, kuna mtu nafikiri, sijui kama ilikuwa ni hapa. Mtu mwingine anasema umemfanyia mtu kosa, umechukua mali ya mtu, ili usamehewe unatakiwa urudishe. Unarudishaje na wewe uliiba? Atakukamata. Sheria inasemaje? Sio lazima useme wewe ndio ulioiba. Nenda mpaka kwa yule bwana, mwambie bwana, kuna amana yako nimepewa. Kuna amana yako nimepewa kutoka kwa mtu. Amana yenyewe bwana hii hapa. Sawa? Kama na umeandika na notice kidogo, bwana, mimi niliwahi siku moja kuchukua mali yako bila taarifa, mimi naomba unisamehe. Usijitaje jina wala usiweke namba yako ya simu. Madhali umefanya nini? Umerudisha. Tumeelewana jamani? Sio ufike pale uanze tena mimi, atakutia ndani. Atakutia ndani. Kinachotakiwa ni ile haki ya mtu ifanye nini? Ifike. Basi. Kwa hiyo ni hivi. Wakati la adhana ukifika useme bwana, siwe kama jana.
Anasema madha taqulu fi julusi litashahhud al-akhir, nini unatakiwa useme wakati unakaa kwenye kikazi cha mwisho cha swala, ambacho kikazi hicho ndio nguzo. Umeshapiga, kama ilikuwa swala rakaa mbili, umepiga rakaa ya kwanza, ya pili. Kama ni swala ya rakaa tatu, umeshapiga mbili, ya tatu. Kama ni swala ya rakaa nne, umeshapiga tatu, ya nne. Sasa umekaa kikazi cha mwisho, nini useme? Shekhe anasema chini, aqra'u at-tashahuda, nasoma tashahudi kwenye kikazi cha mwisho, nasoma tashahudi. Sasa tashahudi yenyewe ni ipi? Ni hiyo shekhe ameleta hapo, attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Tashahudi, attahiyatu. Attahiyatu kwa maana ya maamkizi, sawa. Attahia kwa maana ya maamkizi, salamu. Wa idha huyitum bitahiyya, mkisalimiwa, kwa maana ya tahiyatu, na hapa imeletwa kwa jamu, sawa. Yani kila aina ya kusalimia kwenye heshima, almubarakatu, kila aina ya maamkizi yenye yaliyojaa baraka, yaliyojaa baraka. Wasalawatu at-tayyibatu, na swala at-tayyiba, zilizokuwa nzuri, tayyib, zenye viwango. Hayo yote lillah, ni kwa ajili ya nani? Ya Allah. Assalamu alayka ayuha nabii. Mbona Mtume maamkizi yake yamekuja assalamu alayka? Kwa Mwenyezi Mungu hatusemi salamu, tunasema atahiyatu, kwa sababu assalamu la yaliku billah. Assalamu alaikum, hii ni kwa ajili ya viumbe tu. Hii ni salamu kwa ajili ya viumbe. Salamu ya Allah unasema atahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Tumeona tofauti Hii ni tofauti kati ya salamu ya Allah na salamu ya viumbe wa Allah. Kwa atahiyatu, kila aina ya mamkizi na salamu nzuri zilizojaa baraka tele tele, sawa. Wasalawatu, asalawatu kwa maana zote mbili. Asalawatu kwa maana ya amani, amani linaingia kwenye neno salawatu, na salawatu kwa maana ya swala yenyewe, sawa.
Na swala linakuja kwa maana ya dua. Neno swala linakubali maana zote hizo. Sawa? Kwa hiyo maamkizi yaliyojaa baraka tele tele. Sawa? Na amani iliyokuwa nzuri kabisa lillahi, hizi zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Assalamu alayka ayuha nabii, amani iwe juu yako ewe nabii. Na nabii hapa anakusudiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe juu yako. Assalamu alaina, na salamu na amani ziwe juu yetu sisi waswaliji na Waislamu wote kwa ujumla. Sawa? Wala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema, salamu hii iwapate. Watu wasioswali jamani, wanapitwa na mengi. Dua hili lote hili linakupita. Sawa? Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Amani na salamu ziwe juu yetu sisi tunaoswali na waja wote wa Mwenyezi Mungu wanaotekeleza ibada wote dunia yote, amani wafikie. Yaani wako kwenye tahiyatu lakini unaombea watu amani wa dunia nzima, amani wapate. Sawa? Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Hii tahiyatu ya mwisho nimezungumza jana hapa, katika mambo ambayo Allah anayapenda ni kufanya nini? Hizi zote ni sifa zake, huku kote ni kumsifu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, natamka kwa ulimi na nakiri kwa moyo kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, na ninashuhudia, natamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba Muhammadi ni mjumbe wa nani? Ni mjumbe wa Allah. Sawa? Hii ndio inaitwa atahiyatu. Mpaka hapo atahiyatu imefanya nini? Imekwisha. Kinachofuata ni swalatu Ibrahimia, ni swala ya Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hiyo ya kwanza. Ya pili, fil alamina innaka Hamidum Majid. Zimepokelewa riwaya tofauti. Kama vile atahiyatu, hizi atahiyatu ziko saba tofauti. Ziko saba tofauti. Hii ni moja. Hii ni moja. Sheikh katuletea moja tu, lakini ziko saba tofauti tofauti. Kuna zingine utasikia atahiyatu, almubarakatu, azakiyatu, zipo. Lakini tutosheke na hii moja, si ndio tunaanza? Kadiri kiwango chetu kikikua na sisi nikisema nikubandike hizi zote hapa utachanganyikiwa. Chukua moja kwanza, ifanyie kazi.
Ulikuwa uijui vizuri, isome hapo vizuri utaiona. Anasema madha takulu baada tashahudi al-akhir, baada ya tashahudi ya mwisho hii tuliyoimaliza, baada ya hapo unasema nini tena? Jim, uswali ala nabii, namswalia mtume, fa aqulu, nasema. Hii mwanzo ilikuwa ni kumsalimia, hapa chini ni kumswalia. Kwa hiyo kwenye swala kuna kumsalimia mtume na kuna kujisalimia wenyewe mnaoswali na waja wengine wa Mwenyezi Mungu. Mkimaliza hapo unaleta shahada mbili, kisha unakuja kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya Ibrahimia. Unasema nini? Anasema uswali ala nabi faaqul, namswalia mtume kwa kusema, nasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sawa? Pamoja neno sayyid haliji kwenye swala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, neno sayyidi yeye mwenyewe Mtume kajiita yeye sayyid? Kajiita yeye sayyid. Kasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Sawa? Mimi ndio sayyid, mimi ndio mbora wa watoto wa Adam. Na sisemi hivi kwamba nataka fahari, nataka mjue tu kwamba mimi ndio mbora wa watoto wa Adam. La fakhr. Sisemi hivi ili nipate fahari kwenu, nasema hivi min babil bayani, kwa mlango wa kukubainishieni tu mpate kujua. Sisi wote si watoto wa Adam. Sasa katika watoto wa Adam mimi ndio bora. Sasa mtume kajiita sayyidi, naam, kajiita sayyidi, lakini neno hilo sayyidi tulibebe tuliweke kwenye salatu ala nabi? La, swala ameifundisha yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtu akiisoma kama hivi ilivyokuja, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, unamwambia wewe khurafi? La, la, hili neno mashruu lipo, lipo, lipo. Tutamwambia tu hapa sio pahala pake, lakini mtu awe mubtadia kwa sababu kaweka hili neno. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tunasoma kama ilivyoandikwa. Ewe Mola wangu wa haki, salli ala sayyidina Muhammad, mswalie bwana wetu Muhammad. Kumswalia Mwenyezi Mungu anamswaliaje mtume? Na hapo watu wengi wanajichanganya. Dhikruhu fil mala'il a'la ni kumtaja Mwenyezi Mungu anamtaja fil mala'il a'la, katika jopo la malaika walioko juu, kwamba huyu Muhammad ni kipenzi changu. Wewe unaonaje kwenye mkutano wa rais akutaje wewe aseme jamani, nakutangazieni katika watu wote kipenzi changu ni huyu, sina mwingine? Wewe ukitoka pale unasikiaje fahari? Unasikia raha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa dhikruhu fil mala'il a'la huwa salatullahi alayhi. Hii ndio swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume.
Sisi tunaelewa? Kwa hiyo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba mtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil mala'il a'la, mtaje kwa sifa nzuri kabisa. Wa ala ali sayyidina Muhammad, na watu wa nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali Muhammad, familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanayo sharafu, familia ya Mtume wana cheo, ndio mkasikia watu wanaitwa masharifu. Familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharifu. Lakini usharifu haumnyanyui mtu, sio maana yake wewe kuwa sharifu maana yake wewe ndio ushapita. Sharifu kwa maana kwamba wewe umetokana na ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatekeleza yale aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiepusha na yale aliyokataza. Anta sharifu, usharifu wako hapa huko nganga. Kuna mtu alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanawe Fatima? Hakuna. Hakuna. Baada ya Maryam mama yake Nabii Isa, Asia aliyekuwa mke wa Firauni, namba tatu ni Fatima. Afu anakuja mama yake Khadija, anakuja Aisha. Si tunaelewa? Katika ummati Muhammad, mwanamke bora na kipenzi cha Mtume ni mwanawe Fatima Az-Zahra. Kana yushbihu, kana tushbihu. Fatima alikuwa anafanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akija Fatima nyumbani kwa Mtume, akija Fatima nyumbani kwa Mtume, Mtume ananyanyuka pale alipokuwa amekaa, anampisha mwanawe Fatima akae pale. Si tunaelewana? Na kuna watu wanaona mtu hawezi kumnyanyukia mtu. Sawa? Fatuma alikuwa akija, Mtume alikuwa ananyanyuka kumlaki mwanao. Anafanya nini? Ananyanyuka. Sasa mapenzi yote haya na usharifu wote huu, Mtume kamwambiaje Fatuma? Salini mashiti, Fatuma, niombe hapa duniani unachokitaka. Lan ughni anka min Allahi shay'a, mbele ya Mwenyezi Mungu sina cha kukusaidia. Sio eti kwa sababu mimi baba yako mtume, baba yako sharifu, sina mbele ya Mwenyezi Mungu, sina mbele ya Mwenyezi Mungu kitakachokusaidia ni amali zako utakavyojipinda. Sasa tunapowaswalia Ali Muhammad, Ali Muhammad manake ni masharifu. Sasa tukianza kuchambua usharifu hapa tutachukua muda. Haya, Ali, hata waumini wanaingia kwenye neno Ali umuman, kwa ujumla, lakini kuna Ali haswa. Kuna watu wa mtume kama familia na kuna watu wa mtume kama umma. Si tunaelewa? Kuna watu wa mtume kama familia na kuna watu wa mtume kama umma.
Kwa hiyo wote ni Ali Muhammad. Kwa hiyo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu mtaje vema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali sayyidina Muhammad, na uwataje vema familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama salaita ala sayyidina Ibrahim, kama ulivyowataja vizuri watu wa Ibrahim, wa ala ali sayyidina Ibrahim, na kama ulivyomtaja vizuri Sayyidina Ibrahim na watu wa Sayyidina Ibrahim. Wabariki ala Sayyidina Muhammad, na mpe baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Sayyidina Muhammad, na watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim, kama ulivyobariki kwa Sayyidina Ibrahim, Mtume Ibrahim, wa ala ali Sayyidina Ibrahim, na ulivyowabariki watu wa Ibrahim, fil alamin, katika haya maisha ya ulimwengu, innaka hamidun, wewe ndio mwingi wa kuhimidiwa, majidun, hamidun majid, hamid majid, zote ni sifa. Hamidi mwenye kuhimidiwa, majidi mwenye kuhimidiwa vile vile, hamidu majid. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa salatu Ibrahimia. Wiki ijayo inshallah tutakuja kuona kwa nini tunamswalia Nabii Ibrahim na wala sio manabii wengine. Kwa nini hapa tuswali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuhu? Kwa nini wa Isa? Kwa nini hatusemi yote hapa? Tunaishia kwenye Ibrahim basi.